Karibu sana katika Hoja Mezani, na kama ambavyo tumekujuza, tunaangazia mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan katika sekta mbalimbali na kile ambacho pia kimefikiwa tukijadili hapa kwa kina, lakini yale ambayo yamefikiwa, pamoja na hayo yapo pia ambayo bado kuna mwendo wa kufikia, na si hapa tutaweka hapa mjadala tukiwa na kuangalia kuhusiana na mafanikio ya taasisi ya saratani ya Ocean Road ndani ya mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan. Na hapa tuko na mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo, taasisi ya saratani ya Ocean Road ORCI, Dr. Julius Mwaiselage kujadili hilo kwa kina. Karibu sana mkurugenzi.
Nashukuru sana, nashukuru sana Hilda.
Karibu sana daktari.
Asante sana, nashukuru sana.
Habari za Ocean Road?
Ocean Road tunashukuru Mungu, tunaendelea vizuri.
Ndio, ndio.
Huduma zinaendelea vizuri. Changamoto nyingi ambazo tuko nazo sasa hivi zimepungua. Tunatoa huduma kama inavyotakiwa kwa taasisi ya kibingwa ya saratani duniani kote. Kwa sisi tunafanya kupitia vigezo hivyo na tunashukuru Mungu. Na kama ulivyosema, katika kipindi hiki cha mwaka mmoja wa rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, mambo mengi yamefanyika. Tunashukuru, tunaendelea kwenda mbele kwa kazi iendelee.
Na tutaangalia hayo mambo ambayo yamefanyika. Hongereni pia kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kusaidiana ama kumsaidia Mwenyezi Mungu kuokoa maisha ya watu. Kabla tujaendelea, kuna watu wanasikia Ocean Road, taasisi ya Ocean Road, lakini hebu tuambie kuhusiana na taasisi ili tuweze kuifahamu kabla tujaendelea walau.
Ni kweli taasisi ya saratani ya Ocean Road ni taasisi ya kibingwa inahusika na huduma za magonjwa ya saratani. Ilianzishwa mwaka 96 kwa sheria ya Bunge namba 2 au pia inajulikana kama CAP 86. Lakini kama unavyofahamu, sehemu ambayo taasisi ya saratani ya Ocean Road ipo ni majengo ambayo yalikuwa yanatumika na hospitali miaka mingi, zaidi ya miaka 100 sasa. Toka upande wa ukoloni ilikuwa inatumika kama hospitali kwa wakoloni wa Jerumani, baadaye wakaja Waingereza, na baada ya uhuru ilikuwa inatumika kama hospitali pia, lakini ilikuwa chini ya hospitali ya taifa Muhimbili, ambapo kipindi hicho sasa ilikuwa ni upande wa wing ya sehemu ya maternity, wodi ya kina mama ya uzalishaji ilikuwa iko pale. Na ndio maana ukiangalia watu wengi waliozaliwa mwaka 60 na miaka ya 60 na 70 watakwambia tumezaliwa Ocean Road, lakini kwa tilo ilikuwa ni hospitali ya upande wa Muhimbili wa upande wa wodi za kina mama. Kwa 96 kutokana na mabadiliko mbalimbali ya ugonjwa wa saratani, ikionekana ni muhimu kuwa na taasisi ya kibingwa ya kipekee katika huduma za saratani, ndio mwaka 96 ikaanzishwa kwa sheria ya Bunge, na majukumu makubwa ndio ya kuhudumia magonjwa ya saratani, pia kufanya tafiti za saratani, kutoa elimu kwa wananchi, huduma za kinga, mafunzo kwa wataalamu mbalimbali, lakini pia kushirikiana na wadau mbalimbali katika kuhakikisha tunalipunguza tatizo la saratani hapa nchini. Ndio.
Mwaka mmoja uliopita, ni kwa vipi mnautazama ukitegemea ama ukiangalia pia historia hiyo ambayo umetugusia, uwepo wa hospitali hii kwa muda mrefu, kitu gani ambacho mmekifikia?
Ni kweli, na tunashukuru sana kwenye kipindi hiki cha mwaka mmoja wa uongozi wa serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, mambo mengi ambayo tunasema makubwa yamefanyika, na sisi tunaona ni kwa kasi kubwa zaidi. Nyuma ndio yalifanyika, lakini kwa kipindi cha mwaka mmoja imeenda kwa kasi zaidi. Kwa mfano tukija kwenye upande wa kinga, tunatoa huduma za kinga, na kama unajua saratani ni ugonjwa ambao unatokea lakini unaenda taratibu taratibu kwa muda mrefu. Kwa kuna uwezekano wa kukinga, aidha yule mtu ajizuie asipate visababishi vya saratani au kachunguza watu. Hii saratani ukigundua mapema unaweza ukaitibu na kuweza kupona. Sasa sisi tulikuwa tuna huduma ya utoaji wa huduma za upimaji wa saratani na saratani ya matiti, tezi dume pamoja na mlango wa kizazi. Kwa sababu hizi ndo zinasumbua sana wananchi kwa sasa. Kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja tumeweza kwenda mikoa 10 katika tunasema huduma za mkoba ili kuweza kupima wananchi kule kule mikoani ili tuweze kugundua mapema.
Hii ya upimaji kama hujaendelea daktari, kwa mfano hii saratani ya tezi dume, upimaji ndio ule ule ambao watu wengi wanaogopa.
Ndio. Ndio.
Au kuna teknolojia ambayo
Hapana, hapana. Teknolojia ipo ya kisasa na mambo mengi yamebadilika. Sasa hivi tunapima kutumia damu.
Ndio.
Kama unavyoenda kupima malaria, Unavyopima magonjwa ya kwenye damu kupitia kidole, unavyopima labda kwenye HIV, ndio teknolojia hiyo kwenye kupitia kwenye damu tu kabisa kabisa.
Basi hata mimi kwa hiyo nitakuja kupima.
Ulikuwa unaogopa.
Karibu sana. Yeah.
Ah, lazima uogope.
Ndio mkurugenzi, endelea.
Hapana. Kwa hiyo tumeweza kwenda mikoa 10 kwa kufanya upimaji huo ambao tunaona kwamba ni zaidi ya miaka ya nyuma, tukwenda mikoa 5, mikoa 6, lakini tumeenda mikoa 10.
Ndio.
Lakini kubwa ni kutokana na nchi kufunguka pia, lakini na uelewa umeongezeka. Kwa hiyo tunashukuru kwamba imesaidia, tumeweza kufundisha zaidi ya watumishi wa afya 220 kwenye hiyo mikoa, lakini tumeweza kupima jumla ya wanawake zaidi ya 12,000 katika mikoa yote hiyo, ambayo inasaidia tukikuta na saratani uzuri wake kufanya upimaji namna hii inakuwa katika hatua ya kwanza, anaweza katibiwa akapona vizuri. Kwa hiyo ni kikubwa ambacho tunamshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan, ametuwezesha kwa budget kwa taasisi yetu tumeweza kwenda, wataalamu wetu wameweza kwenda kwenye hiyo mikoa takriban 10. Lakini kubwa tukienda kule pia tunatoa chanjo. Tunatoa chanjo ya kujikinga ya virusi vya homa ya ini. Unajua inasababisha saratani homa ya ini. Kwa hiyo tunaenda tunatoa chanjo kule, lakini pia kama unajua rais wetu aliweza kufungua nchi na kukubali baadhi ya mikakati mbalimbali kupambana na uviko 19. Kwa pia tunatoa chanjo ya uviko 19 tukienda kule kwa wananchi, ambayo inasaidia kuendelea na mikakati mbalimbali ya kujikinga na ugonjwa wa uviko. Kwa yote hiyo inasaidia kukikinga wananchi wasipate maradhi mbalimbali na hasa ya saratani. Sasa ukiangalia kuna upimaji ambao tulienda kufanya mikoani, kuna wagonjwa wao 12,560. Unakuta wagonjwa wanaofika taasisi ya kwetu akikutwa na saratani karibu 80% wanakuwa tayari saratani katika hatua ya tunasema hatua ya juu ya ugonjwa, ambayo ni hatua ya 3 na ya 4, ambao unamtibia, lakini saa nyingine kupona inakuwa kuna changamoto. Lakini tulivyoenda kwenye hii mikoa kwa wagonjwa ambao tuwakuta na saratani wanakuwa ni hatua ya kwanza, kidogo inakuwa ni hatua ya pili. Kwa hawa wagonjwa wote ambao tukirudi nao Ocean Road kwa ajili ya kuwatibu, tuna uhakika wanapona vizuri. Kwa hiyo imesaidia sana pia kuhakikisha wagonjwa wanapona vizuri saratani zao. Yeah.
Daktari, umezungumzia hilo la namna ambavyo mnawafikia wagonjwa. Kwa mfano, labda kama unaweza ukawa na takwimu hapo, kwa siku mnawahudumia wastani wa wagonjwa wangapi? Na ukijaribu kuangalia kwa mwaka huu ambao umemalizika, idadi ya wagonjwa imekuwa kiasi gani ukilinganisha na miaka ya nyuma?
Ya kwa pale kwenye Ocean Road kwa siku tunahudumia takriban wagonjwa karibu 600. Hao wanakuja kwa siku, lakini wanakuja kwenye vitengo mbalimbali.
Kwa siku.
Kuna wengine wanakuja mara kwanza kabisa kumuona daktari, lakini kuna wengine wanakuja kwa ajili ya tiba zingine za mionzi au tiba za kemia.
Ndio.
Kwa karibu wagonjwa 600. Na kwa mwaka tunaona wagonjwa wapya wa saratani karibu wagonjwa 8,000. Hao ni wapya kabisa ndio wanagundulika, lakini karibu wagonjwa 65,000 hao wanakuja kwa kliniki za marudio. Sasa ukiangalia kwa wagonjwa hao wanakuja kwa kliniki za marudio 65,000, kwa miaka ya nyuma ilikuwa ni labda 50,000.
Ndio.
So ukiangalia ukiona hivyo ugonjwa unazidi kuongezeka kwa kliniki za marudio, inamaanisha wagonjwa wanatibiwa vizuri na kupona kiasi kwamba mgonjwa anakuwa anarudi tena mwaka unaokuja na miaka mingine. Kwa sababu sisi tukiwa na mgonjwa wa saratani tukimgundua mwaka huu tukiweza kumtibia tiba zake, tiba inaweza kufika hata miezi 6 mpaka miezi 8. Lakini baadaye anakuwa anakuja kliniki za marudio, minimum ya mgonjwa kuja kwetu miaka 5.
Ndio.
Kwa tunakuwa naye mgonjwa kwa muda wa miaka 5, anakuwa anakuja kila mwaka, tunampima saratani yake kama imeisha au inaendeleaje, tunakuja naye mpaka miaka 5. Ifika miaka 5 kama tunaona hakuna marudio ya ile saratani, tunamwambia umeshapona, unaweza kaendelea, lakini unaweza kaja hata baada ya miaka 3 au ukijisikia unaweza kaja kwa ajili ya kupima. Kwa hiyo tunaona pia wagonjwa wanakuja kwa marudio, inatupa takwimu kwamba wagonjwa wanaendelea vizuri na saratani zao, kwamba inawezekana wamepona, lakini hata kama hawajapona kabisa bado tumezidhibiti, hazimletei madhara yule mama au mwanaume, aendelee na shughuli zake za familia na za kujenga uchumi wake pamoja na uchumi wa taifa.
Umesema kwamba wagonjwa wengi wanaokuja ni wale ambao imeshafikia hatua ya juu, kama hatua ya 3 au hatua ya 4. Labda hivi hizi harakati zenu mnazofanya ndio mnaweza mkawafikia wale ambao wanaweza kuwa katika hatua za mwanzo na ambao ndio wanapona. Unadhani kwa nini katika hatua za mwanzo inakuwa ni ngumu mtu kujua kwamba ana saratani na kuja kwa ajili ya kupata matibabu?
Asante sana. Unajua saratani ni ugonjwa ambao unahusika sana kwenye mabadiliko ya chembechembe hai kwenye mwili wa binadamu. Na inavyoanza mabadiliko ya chembechembe ni kwamba zinakuwa bila mpangilio na zinakuwa zinaongezeka kwenye ile eneo lilokuwepo Na zikishaongezeka kwa hatua fulani zinasambaa kwenda eneo lingine. Na mwanzoni inavyoanza inakuwa haina maumivu yoyote. Sasa ukiangalia kwa kawaida, kwa sababu ya kuongezeka kwa hizi chembe chembe kusababisha uvimbe, inategemea uvimbe uko sehemu gani, na inachukua muda mrefu, miaka 10 mpaka 15 saa nyingine, ili chembe chembe zitokee mpaka kuwe na uvimbe kamili. Sasa kama mwananchi anakuwa hana utaratibu wa kujipima afya yake mwenyewe, ndio pale anapokuja kushtukia, kwa sababu saratani inavyoanza inavyoendelea inakuwa haina maumivu. Ni mabadiliko tu ya chembe chembe zinaongezeka. Ikifika kwenye hatua ya juu ndio inaanza maumivu na unaanza kuona mabadiliko kwenye kile kiungo. Sasa ikifikia hatua labda za juu, kama huyu mtu alikuwa hana utaratibu wa kujipima afya yake mwenyewe, kwa hiyo ikifika kwenye hatua za juu anaanza kupata maumivu. Sasa nasikia kwenye titi langu kuna maumivu kwenye titi. Hii ni kitu gani? Au kama ni mwanamke kwenye mlango wa kizazi, ikianza haina dalili yote. Baadaye anasema, naona kwa kuna damu inaanza kutoka, labda ni mwanamke ambaye alikoma siku zake. Anasema, mbona naona kuna damu inatoka? Au akifanya tendo la kujamiana na mpenzi wake, anaona damu inatoka. Anasema ni kitu. Kwa wakati huo sasa saratani inakuwa ni uvimbe umekuwa mkubwa, saa ingine unapasuka, unakuwa unatoa labda damu, ndio anakuja anaiona. Kwa hiyo mara nyingi ni tatizo kubwa ambalo tunaliona sisi ni wananchi kutokuwa na utaratibu wa kujipima afya zao mapema, angalau mara moja kwa mwaka. Ukiweza kujipima afya yako mwenyewe, ukienda kwenye kituo cha afya hata angalau mara moja. Tunafanyaga uchunguzi wa magari yetu, unaenda bima, na katia bima, unachunguza kwa garage unaenda, lakini kwa afya zetu hatufanyi uchunguzi wa namna hiyo. Kwa hiyo mtu akiwa na utaratibu wa kufanya namna hiyo, kwa hiyo saratani katika magonjwa yayo sugu, saratani ukiigundua mapema unaweza ukatibiwa na kupona vizuri kabisa, ukaendelea kuishi maisha yako kabisa bila tatizo lolote.
Lakini daktari, inapoanza mwanzoni hakuna mabadiliko yote unaweza kujisikia ile mwanzoni kabisa, labda kuna dalili pengine ambazo unaweza ukajisikia ama inakuwa tu ni kawaida mpaka pale inapofikia hatua ya juu?
Kama nilivyosema, saratani inaanza kutoka ni chembe chembe hai katika eneo lile lile ambalo, kwa mfano kama kwenye titi, kuna zile chembe chembe za kwenye titi ndo zinaanza kukua. Kwa sababu ni za pale pale, huwezi kuona mabadiliko yoyote. Na inategemea na kiungo na kiungo, kwa sababu ikiwa kwenye ngozi utaiona mapema, lakini kwa sababu ni ndani ya titi, hata ikiwa inavimba kule huwezi kuiona na haina maumivu yoyote. Sasa ikianza kuzidi ule uvimbe, unaanza kusukuma viungo vya jirani, inaanza kukutana na zile mishipa ya fahamu. Wakati huo ndo chembe chembe zile zinaanza kusababisha mtu anaanza kuona maumivu, kwa sababu na uvimbe unakuwa umeshakuwa. Lakini kwa kawaida mwanzoni hamna maumivu, hakuna dalili yoyote.
Daktari, inaelezwa pia zaidi ya 80% wanaofika kwa ajili ya matibabu wanakuwa wamechelewa. Na kwa upande mwingine tumeona kuna kama gharama kwa watu wakiwa wanaenda kufanya tu check up hospitali inakuwa inawagharimu zaidi, na kwa kiasi fulani huduma hizi za bima ambazo tunatumia zinakuwa sio rafiki kwa mtu kufanya check up. Mnafanya nini katika hili pengine kuwasaidia?
Ya, ni kweli. Kama unavyosema ni kweli, watu wengi kwanza utaratibu wa kufanya check up inakuwa hakuna, lakini pia kunakuwa na vifurushi mbalimbali ambavyo saa nyingine haviruhusu kufanya upimaji wa kawaida wa kufanya hizi screenings. Na ndio maana sisi tunapotoa huduma zetu tunatoa huduma ni bure. Kwa kwenye mikoa yote 10 tukienda, wananchi wanakuja kwenye upimaji ule ni bure. Hata kwenye taasisi yetu ya saratani ya Ocean Road, mgonjwa akija pale tunafanyia upimaji wa namna hii ni bure. Baadaye anaenda kwenye vipimo vya ziada kama kutakuwa na tatizo ambalo tumeliona kwenye upimaji ule wa awali. Kwa hiyo tungependa kuasa wananchi, mara nyingi ukienda kwenye hospitali, upimaji wa hizi dalili za awali. Mfano saratani ya mlango wa kizazi ambayo ndio inaongoza nchini, karibu 35% ya wagonjwa wote wa saratani ya mlango wa kizazi. Serikali imeanzisha zaidi ya vituo 800 sasa hivi nchini. Hospitali zote karibu za wilaya, vituo vya afya pamoja na hospitali za mikoa yote inafanya upimaji wa saratani ya mlango wa kizazi na saratani ya matiti ambayo inafanyika bure kwenye hizi mikoa. Kwa ni ile tu mwananchi kuwa na utaratibu wa kwenda kwenye sehemu zile kwa ajili ya kufanya upimaji. Kwa hiyo ni kweli kuna gharama ambazo baadaye anaweza kufanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ile ni saratani au sio, lakini upimaji wa awali ni zile zinafanyika zinakuwa hazina gharama yote, ni bure.
Za awali kabisa.
Ni ile tu mwamko wa wananchi kwenda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafanya upimaji.
Katika kipindi hiki cha mwaka mmoja, kwa sababu uwepo wa wagonjwa unategemea pia uwepo wa wataalamu ambao wapo kwa ajili ya kuwasaidia. Katika kipindi hiki cha mwaka mmoja kumekuwa na ongezeko kiasi gani la wataalam wabobezi katika sekta hii, na pia upande wa vifaa vile ambavyo vinatumika kwa ajili ya kuwahudumia hawa wagonjwa?
Hususan wataalamu wa ndani pia.
Yeah, ni kweli kama unajua kwenye huduma za saratani ni eneo ambalo linahitaji sana wataalamu wa kibingwa, lakini pia linahitaji vifaa vya mahususi kwa ajili ya uchunguzi pamoja na tiba. Na kama taasisi ya saratani ya Ocean Road, jukumu letu kubwa mojawapo ni la kufundisha wataalamu mbalimbali. Wataalamu wa ndani wanafundishwa, lakini pia wanaweza kaenda nje kwa ajili ya kupata mafunzo ya ziada. Wataalamu wakubwa ambao katika kipindi hiki cha mwaka mmoja tumeweza kutoa mafunzo ni wataalamu wabobezi kwenye upande wa tiba ya saratani. Tunasema ni madaktari bingwa wa tiba ya saratani au tunawaita kawaida clinical oncologists. Kwenye kipindi hiki cha mwaka mmoja Mama Samia Suluhu Hassan, taasisi tuna jumla ya wataalamu 30. Lakini kwenye kipindi cha mwaka mmoja tumeweza kuongeza wataalamu wengine 15 ambao waliweza kupatiwa mafunzo wakaweza kujibobeza zaidi katika maeneo mbalimbali ambao wanatolea huduma. Lakini hata wale tunasema watoa tiba ya mionzi ambao ni tunasema radiotherapy technologists. Hawa ni wale ambao ndio wanahusika na zile mashine. Na pia tumeweza kufundisha wataalamu hawa. Tunashirikiana na chuo kikuu cha MUHAS. Kwa kila mwaka tunatoa jumla ya wataalamu karibu 50 mpaka 60. Na wote hawa wanasaidia katika kuhakikisha kwamba tiba zinatoa vizuri. Na pale taasisi ya saratani ya Ocean tunapeleka wataalamu wetu kuna mafunzo maeneo mbalimbali ya nchi. Kuna wengine wameenda Egypt, wamesharudi, wanasaidia katika kuhakikisha kwamba tiba inatolewa vizuri kutokana na vigezo ambavyo vipo vya kimataifa ili tutoe tiba nzuri zaidi.
Kwa mfano kwenye taasisi ya Ocean Road kuna wataalamu wangapi labda waliobobea katika tiba hizi za saratani?
Kwenye tiba ya saratani kwa waliobobea sana katika ambao tunasema ni oncologist, tunao jumla wataalamu 35. Hawa ni wataalamu bingwa kabisa ambao wanahusika na tiba za saratani. Lakini pia tuna wataalamu wengine wawili kwenye upande wa uchunguzi wa saratani. Hawa ni wale ambao wanachunguza kwenye upande wa maabara, tunasema patholojia. Ni wataalamu wa kibingwa kabisa, wanaweza kuchunguza vinyama vyote kuweza kujua kama vina saratani. Lakini tuna mtaalamu mmoja ambaye ametoka masomoni pia. Sasa yeye amesomea tunasema molecular oncology. Yeye ni anaweza akajua zaidi kila aina ya saratani imesababishwa na nini. Na huyu mmoja ametoka masomoni Marekani, tuko naye pale. Yote hiyo ni katika kuhakikisha kwamba vifaa vinawekwa na serikali, lakini pia wataalamu wanakuwepo katika hiyo. Lakini pia hata wauguzi wetu. Saratani ni ugonjwa ambao unakuwa una umahususi fulani katika tiba zake. Kwa hiyo pia tumeanzisha program ya kufundisha wauguzi wetu. Tuna jumla ya wauguzi karibu 80 kwenye taasisi, lakini tayari tumeshaanza na wauguzi karibu 15 wameenda kwenye mafunzo. Yote hiyo ni kubobea. Kwa hiyo unajua wanaitwa daktari bingwa. Sasa hivi tutakuwa na muuguzi bingwa.
Bingwa.
Tunaenda kuna muuguzi bingwa sababu naye anakuwa amebobea kwenye ile eneo.
Kwenye uuguzi.
Kwa hiyo tutakuwa na wauguzi bingwa 15 ambao tunakuwa nao wamebobea katika eneo la huduma ya saratani, kwa sababu ina mahususi fulani ili iweze kutoa tiba nzuri zaidi katika hali.
Kwa upande wa utoshelevu wa vifaa ambavyo vinatumika, mashine hizi kwa ajili ya matibabu, vimefikiwa kiasi gani? Kuna wakati kulikuwa na mpango pia wa kuongeza ama kununua vifaa hivi.
Ya, kwanza tunashukuru sana, kama nilivyosema, tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, ambaye alikuja hasa na ile kauli mbiu ya kazi iendelee. Na kweli na sisi tumeendeleza kazi vizuri katika taasisi yetu ya saratani ya Ocean Road kuweza kuhakikisha kwamba tunatoa tiba vizuri. Moja ni kwenye upande wa uchunguzi. Saratani ina maeneo ambayo lazima uchunguzi. Ndio maana wagonjwa wanachunguzwa kwenye hospitali zozote za mikoa na za kanda. Wakija pale kwetu tunawachunguza zaidi ili kuthibitisha ile saratani, lakini ya pili kuangalia je, imesambaa kiasi gani ili kuweza kuweka stage vizuri, kama sio stage ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Uzuri ni kwamba kwenye kipindi cha mwaka mmoja Mama Samia Suluhu Hassan, maabara yetu imepata ithibati ya kimataifa katika uchunguzi wa magonjwa. Kwa hiyo ni kimoja tulipata mwaka jana Julai. Tunashukuru sana pia serikali kupitia serikali ya awamu ya sita ilituwezesha tuweze kuhakikisha maabara yetu inakuwa ni ya kibingwa zaidi. Lakini pia kwenye mashine za kutiba mionzi ambao ni pia zinahakikisha kwamba tunatoa tiba vizuri. Tunashukuru mashine zilifungwa mwaka 2018 na tunashukuru Mama Samia Suluhu Hassan wakati ule alikuwa makamu wa rais alikuja kuzindua pale kwetu Ocean Road mwaka 2019. Sasa kwenye kipindi cha mwaka mmoja ndani ya rais wetu tumeweza kuziboresha hizi mashine kwa sababu ni za kisasa zaidi, tukaongeza vifaa mbalimbali, kwa sababu uzuri wa mashine hizi unaweza ukaziboresha zikazidi kutoa tiba ambayo ni ya juu zaidi. Kwa hiyo kwenye kipindi cha mwaka mmoja tukatumia gharama karibu ya milioni 136, serikali ilikuwa imetoa hizi fedha, tukanunua vifaa vya kisasa zaidi vya kufunga kwenye mashine. Kwa sababu tunatoa tiba ya kisasa kabisa ambayo inaitwa IMRT.
Kipindi cha nyuma tulikuwa tunatoa tiba ya kisasa tu inaitwa 3D radiotherapy, lakini tumeboresha, imekuwa ni ya kisasa zaidi, ambapo hii pia kuna baadhi ya wagonjwa ikiwa inabidi kuwapeleka nchi za nje, mfano hasa India, kwa sababu mashine zetu za ndani zilikuwa zinatoa tiba ya kisasa, lakini kwa haijafikia kwenye kiwango cha namna hiyo. Sasa kwenye kipindi cha mwaka mmoja tumeweza kutoa tiba hiyo ya IMRT, jumla karibu wagonjwa 326 tumewapatia tiba hiyo, ambao wagonjwa wangeweza kwenda nje ya nchi kwa ajili ya kupata tiba. Sasa yote hii wakienda India kwa mfano, gharama ya mgonjwa mmoja kwa mashine hii ni milioni 20 mpaka amalize tiba yake. Kwa wagonjwa hawa 326 tumeokoa karibu bilioni 6. Ukichanganya na dawa ambazo wanazipata katika tiba zao ambazo zinagharimu kila mgonjwa karibu milioni 5, kwa hao wote inakuwa karibu bilioni 1.6. Kwa hiyo tumeweza kuokoa karibu bilioni 8 kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ya kutoa tiba nzuri kwenye upande wa tiba ya saratani ya uchunguzi pamoja na tiba zake. Kwa hiyo tunashukuru sana tumeweza pia kuokoa, lakini hii yote kutokana na maboresho mbalimbali yamefanyika katika nchi yetu. Na hasa kingine ni upatikanaji wa dawa. Umeongezeka sana. Sasa hivi dawa yote ya saratani ambayo inahitajika tunayo Ocean Road. 98% ya dawa zote zipo. Na hii kubwa inatokana pia na uwezeshaji ambao serikali inafanya kule MSD, kwa sababu tunategemea MSD kutuletea dawa, lakini zingine tunanunua sisi wenyewe. Sasa yote haya maboresho, wagonjwa wa Tanzania wanatibiwa vizuri, lakini tumeweza kuona pia wagonjwa kutoka nje ya nchi wanakuja wameongezeka, hasa hizi nchi zetu za jirani ambazo hawana tiba za kisasa kama tunazotoa Tanzania.
Kwa mantiki hiyo daktari, ni kwamba sasa hivi taasisi ya Ocean Road inajitosheleza katika kuhudumia wagonjwa hata wale ambao kipindi cha nyuma ilikuwa inaonekana kwamba wanahitaji kwenda kutibiwa nje. Maana yake ni kwamba mnamudu, hamna ambao mnawarifaa kwenda nje.
Hakuna wagonjwa ambao tunawarifaa kwenda nje kwa sasa hivi. Kuna kitu ambacho tunakuja nacho ambao na hii kipindi cha Mama Samia Suluhu Hassan amefanya pia ni mashine ya kisasa ya kuchunguza saratani. Sasa hawa ambao tulikuwa tunasema tunaenda mikoani tunachunguza, sasa kuna mashine ya kisasa ya kuchunguza saratani inaitwa PET CT scan. Mradi wa jengo umeweza kujengwa kuanzia mwaka jana mwezi Juni, unakamilika mwezi huu wa Machi. Mashine zitafungwa kuanzia April mpaka Juni. Huu ndo mtambo mahususi wa kuchunguza saratani. Kwa mgonjwa anaingizwa ni kama CT scan. Akiingizwa mle ndani anapitishwa mwili wote, unafanyiwa scan, na kama kuna eneo lolote lina saratani kwenye mwili wake, mashine itaiona, itakwambia hapa kuna saratani. Kwa hata mashine ya CT scan haiwezi kuona, mashine ya MRI haiwezi kuona, lakini mashine ya PET CT itaweza. Na Mama Samia ametuwezesha. Mradi huo umeanza Juni mwakani, utakamilika Juni mwaka huu, lakini jengo linakamilika mwezi wa Machi. Kwa yote hiyo kama nilivyokuambia, inamaanisha hakutakuwa na mgonjwa yote kwenda nje, kwa sababu kuna baadhi ya wagonjwa wachache walikuwa wanaenda nje ya nchi kwa ajili ya kufuata kipimo cha PET CT scan. Tiba zote tunafanya. Ndio maana hata wakienda nje, mfano wakienda India, wakifanyia kipimo cha PET CT scan, wanaweza katibiwa tiba ya kwanza kule India au Uturuki au South Africa. Wanaambia hizi zingine kamalizieni Ocean Road, kwa sababu tiba zetu tunazotoa na kule Ocean Road zinapatikana. Kwa uchunguzi ndio una mkwamo kidogo, lakini tayari kuna mashine hiyo ambayo inakuja. Tunatumaini hakutakuwa na haja ya mgonjwa Mtanzania yoyote kwenda nje ya nchi kwa ajili ya kupata tiba ya saratani ya aidha mionzi au ya dawa na upasuaji. Tunashirikiana hasa na Muhimbili kwa ajili ya upasuaji wa saratani.
Utoshelevu wa matibabu ambayo mnatoa taasisi ya Ocean Road kwa hapa nchini kwa Watanzania, na utoshelevu huo huo unatosha pia kwa wagonjwa ambao pengine wanatoka nje ya Tanzania, na kama ndivyo mmefikia wapi, lakini kama sivyo nini ambacho mnapanga?
Ya, ni kweli kwenye upande wa utoshelevu wa utoaji wa huduma, lakini pia tunashukuru sana serikali imeweza kuhakikisha kwamba huduma za saratani zinasambaa hapa nchini, na ndio tunashirikiana sana na hospitali mfano za kanda kuhakikisha kwamba wanaanzisha huduma hizi ili sisi tubakie na wagonjwa wanahitaji tiba ya kibingwa zaidi. Kwa ukiangalia hospitali ya Bugando inatoa tiba ya saratani, KCMC wanatoa tiba ya saratani, Benjamin Mkapa Dodoma wanatoa tiba ya saratani, pamoja na Mbeya wanatoa tiba ya saratani. Kwa yote hii imejaribu kupunguza wingi wa wagonjwa ambao wanakuja kwenye taasisi yetu ili tuweze kutoa tiba mahususi kwa wale tu wanahitaji tiba ya kwetu. Kwa kwenye upande wa utoshelevu wa huduma tunashukuru sasa hivi tuko vizuri. Kwa mfano wagonjwa ambao walikuwa wanasubiri kupata tiba ya mionzi miaka ya nyuma walikuwa wanasubiri karibu miezi 3, ikaja wiki 6 anasubiri kupata tiba mionzi, lakini sasa hivi anakaa ni wiki moja tu. Tukimwona leo akifanyia vipimo vizuri, Jumatatu yake anaanza tiba, kwa sababu tiba zetu zote zinaanza Jumatatu au Jumanne au Jumamosi. Kwa hiyo yote hiyo imesaidia kwamba kupunguza muda wa mgonjwa kusubiri tiba. Ukija upande wa tiba kemia, Akiwa vigezo vyake viko vizuri, hata siku hiyo anapata tiba yake. Kwa utoshelevu wa huduma tunasema sasa hivi ziko vizuri, zinaendana na kiwango cha ukiangalia Uingereza, muda wa kusubiri kuanza tiba ya saratani ni siku 31, ambayo ni kama mwezi mmoja, ndio umeweka kigezo chetu. Sisi sasa hivi ni wiki moja. Ikichelewa sana ni wiki mbili, kwa sababu kuna baadhi ya wagonjwa hawezi kuingia kwenye mashine kwa sababu damu yake iko pungufu. Kuna baadhi ya vitu havijakaa vizuri, kumweka akae vizuri, na hata hali yake ya lishe. Kwa yote hiyo tumehakikisha kwamba tiba tunazotoa ni tiba za kiwango kizuri zaidi.
Umetaja kuhusiana na damu hapo. Vipi kuhusiana na upatikanaji wa damu? Uko vipi? Mna upungufu na pale ambapo mnahitaji ile hamasa ya watu kujitokeza kuchangia ni ya kiwango gani?
Ni kweli damu ni kitu muhimu sana kwa wagonjwa wa saratani kwa maeneo makubwa mawili. Kwanza, saratani jinsi inavyokuwa, kama nilivyosema, ni uvimbe unakuwa kwa haraka kuliko chembechembe zingine.
Ndio.
Kwa hiyo inamaanisha inachukua damu nyingi ili iweze kukua. Kama mgonjwa ana damu, saratani haiwezi kukua kwa haraka. Kwa hiyo damu inapokuwa nyingi, chembechembe hai zile zinavyokuwa, ule uvimbe unakula damu sana. Lakini hata tiba zetu ambazo tunazitoa, mfano tiba ya kemia, ukitoa tiba ya kemia inaenda kuua chembechembe za saratani, lakini pia itakuwa na athari kwenye ile mifupa mikubwa, kwenye uroto kule inakotengenezwa damu, inakozalisha damu.
Kuzalisha damu.
Kwa hiyo yote hiyo damu ya mgonjwa inapungua. Kwa hiyo tunasema karibu 40% ya wagonjwa wetu wote wanahitaji damu katika kipindi cha ugonjwa wao. Damu kweli inakuwa na changamoto, lakini tunashukuru sana sana. Sisi kwa siku tunahitaji karibu mifuko au tunasema ile damu chupa karibu 50, 40 mpaka 50 kwa siku, kwa sababu ya wagonjwa wetu.
Kwa siku.
Tunashukuru sana mpango wa taifa wa damu salama unatusaidia kupitia makao makuu yao pale Mchikichini, lakini pia hospitali zingine ambazo tunashirikiana nazo ikiwepo Muhimbili pamoja na Lugalo wanatusaidia, tunaweza tukapata. Kwa changamoto ya damu inakuwa sio kubwa sana, lakini pia ningependa kuhimiza bado wananchi waweze kuwa na utaratibu wa kuchangia damu. Damu haizalishwi na kiwanda chochote duniani. Inatakiwa mtu utoe umpatie mgonjwa mwenzako au mwananchi mwenzako, wengine wa ajali. Kwa hiyo tungependa kuwasa wananchi waweze kusaidia upatikanaji wa damu. Wagonjwa wa saratani wanahitaji damu kwa kiwango kubwa, lakini tunashukuru sana mpango wa taifa wa damu salama wanatusaidia sana kupata damu kwa ajili ya wagonjwa wetu.
Hali ya makundi ya damu umegusia hapo, lakini tunafahamu kuna makundi ya hasi, yani negative, lakini chanya positive. Negative hawa ndio wanaelezwa kuwa katika hali ya uchache zaidi, ikiwa asilimia yao pia kwa hapa Tanzania inaelezwa kuwa ni ndogo.
Ndio.
Tukizungumzia kundi hili mahususi, A negative, B negative, AB negative pamoja na O negative, kuna chochote ambacho mnafanya pengine kwa kushirikiana na taasisi ya Red Cross katika kuendeleza elimu kwa jamii, kwa sababu ni jambo pia la hiari kwa watu kutoa damu?
Ndio. Ni kweli kama ulivyosema, damu ina makundi mbalimbali, na katika uchangiaji pia itaendana na watu waliochangia, wanaweza ikapatikana damu ya aina hiyo. Wale ambao wana makundi ya negative, rhesus factor negative, ni kweli wako wachache, lakini na wakiwa wanahitaji damu kweli upatikanaji wake unakuwa na changamoto mbalimbali. Na ndio maana kama unavyosema tunashirikiana pia kama taasisi ya saratani ya Ocean, tunashirikiana na mpango wa taifa damu salama, lakini pia na Red Cross. Tunakuwa na matamasha au tunakuwa na hafla mbalimbali pale Ocean Road kwa ajili ya kuwaita wadau mbalimbali wasaidie kuchangia damu. Na unapochangia damu pamoja na damu ya watu wa negative inapatikana. Lakini kubwa ambacho tunashukuru sana mpango wa taifa wa damu salama, kuna kipindi kunakuwa tunahitaji mgonjwa aweze kupata damu ambayo saa nyingine ni negative na ukuta haipatikani Dar es Salaam.
Mnafanya nini?
Tunaagiza kutoka kwenye kanda zingine. Tumeshaagiza kutoka mpaka Mtwara, wanatuletea. Unajua maisha ya mtu huwezi ukayanunua popote. Kwa hiyo tunaweza tukaambia gari la wagonjwa likabeba damu likatoka Mtwara likaja mpaka Dar es Salaam. Utatumia karibu milioni 2 au milioni 3 kwa gari kuleta damu, lakini unaweza kujua jinsi maisha yule mtu hayana value ya milioni 2. Kwa sababu ukodishe gari damu, ukiangalia kwenye mpango wanasema damu iko Mtwara, unaweza kupata A B negative. Naambia basi tuleteni mgonjwa huyu aweze kupata hii damu, ama sivyo tutampoteza. Kwa hiyo tunashukuru mpango wa taifa kwa sababu ni mpango wa taifa, kwa unakuwa unajua maeneo mbalimbali. Kwa hiyo wanatuletea kutoka hata mikoa mingine ili tuweze kuwapatia wagonjwa wetu aweze kupata damu. Kwenye upande wa saratani, kama damu ya mgonjwa ikiwa chini ya tunasema 8, imaanisha hata tiba yake haitakuwa ni nzuri, au damu yake itapungua zaidi kama anapata tiba kemia. Ndio maana nataka damu ianzie 8 kwenda juu. Sasa lazima wagonjwa wetu kabla ya tiba lazima tumpime damu. Tukiona pungufu anaweza akapewa dawa kuongeza, lakini kama ikiwa imepungua sana lazima tumuongezee damu. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunashirikiana kufanya uchangiaji, lakini pia kutoka kwenye hospitali zingine kutusaidia kutuletea damu kwenye taasisi yetu.
Kuna wakati pia mlikuwa mkiandaa matembezi ya hisani kwa lengo la kuongeza elimu na kukusanya watu kwa ajili ya uchangiaji wa fedha, upimaji, lakini hata hilo swala pia la kusaidia kuchangia damu. Kwa sasa mlifanikiwa kwa kiasi gani kwanza, na kuna mipango yote ya kuendeleza hilo?
Ya, ni kweli tulikuwa tuna mipango ile ya kufanya tamasha, hasa ilikuwa mwezi wa 10. Tulikuwa tunaadhimisha mwezi mahususi wa kupambana na saratani ya matiti ambayo ilikuwa ndo saratani ambayo inaongoza nchini. Tulikuwa tunafanya events mbalimbali pamoja na matembezi pamoja na kuhakikisha. Ukiangalia tulikuwa tunafanya yale matembezi kila mwaka ulikuwa na lengo lake. Kuna wakati lengo lilikuwa ni kujenga wodi za kutibu saratani ambayo tunasema tiba kemia. Tunashukuru mwaka huu tulipata karibu milioni 100, hasa ilikuwa na mchango wa wadau pamoja na benki ambayo ya KCB ilitusaidia. Kwa hiyo ilitusaidia kipindi kile. Ikaja mwaka mwingine ilikuwa kununua mfano matiti bandia kwa ajili ya wagonjwa wa saratani ambao wamefanyiwa upasuaji. Na yenyewe ilifikiwa. Ikaja kwa ajili ya kuhakikisha dawa zinapatikana kwa ajili ya wagonjwa. Kwa hiyo yote ilikuwa inafanikiwa. Lakini kubwa ambalo lilikuja, ndio maana tukaja na mlengo tofauti. Sasa hivi tunatoa elimu zaidi kuliko kuanza kukusanya hela, kwa sababu serikali ilikuja kuanza kutoa fedha za kutosha za kufanya yale mambo ambayo tulikuwa tunatakiwa kufanya. Mfano kuweka miundombinu mbalimbali, kununua vifaa hivyo vya mfano vya wagonjwa, lakini pia hata dawa zilikuja kuongezeka. Kwa sasa hivi kinachofanyika kwenye mwezi ule wa matembezi ni sana sio kuchangisha fedha, zaidi ni kwa ajili ya kutoa elimu, wananchi waweze kujua kuhusu saratani na waweze kujikinga, na ndio maana tunashirikiana pia na serikali sasa hivi inafanyika mikoa yote, sio Dar es Salaam tu, kupitia taasisi yetu ya saratani ya Ocean Road.
Asante sana. Tunakushukuru Dokta kwa sababu ya muda pia, pengine kwa muktasari tukupe nafasi ya kile ambacho unahimiza jamii kuendelea pia kushirikiana na taasisi yenu katika kuwasaidia wananchi.
Asante sana. Labda cha mwisho ambacho ningemalizia ni vitu viwili. Cha kwanza ningependa kushukuru pia serikali kwenye hii kipindi cha mwaka mmoja Mama Samia Suluhu Hassan. Kama unajua kuna fedha zile wanaita fedha za uviko au fedha za IMF, na sisi tumepata mgao karibu bilioni 5.4 ambazo tunanunua mashine ya kisasa ya MRI ya kupima wagonjwa, tunakuwa na ICU ya kulaza wagonjwa mahututi, lakini pia kuwa na mfumo wa tiba mtandao. Hospitali za mikoa zitakuwa zinahusiana na sisi moja kwa moja kupitia tiba mtandao. Kwa yote hiyo tunashukuru Mama Samia Suluhu Hassan ametuwezesha, tutakuja kuwa na mashine hizo ambazo tulikuwa hatuna. Lakini kubwa kuenda kuwaasa wananchi, ningependa kuwaomba wananchi kwa kila mwaka mmoja kama anaweza afike kwenye hospitali, ziko hospitali za kanda, za mikoa, hata afike kwenye Ocean Road aweze kufanya upimaji mara moja kwa mwaka. Saratani ziko za aina mbalimbali. Akifika pale tamueleza kwa kutokana na umri wako, kutokana na jinsia yako, pima saratani hii na hii na hii. Ni vizuri sana saratani kugundulika mapema, kwa sababu saratani kugundulika mapema inatibika na mgonjwa anapona vizuri.
Tibika.
Nasema hata wanaume pia wanaweza wakapima saratani ya matiti, maana kuna asilimia kama 1 hivi ya.
Ni kweli kabisa, 100% ya wagonjwa wa saratani ya matiti ni wanaume. Na ubaya wa wanaume saratani ya matiti, kwa sababu uzuri mwanamke kidogo titi lake liko lina nyama nyama nyingi, kwa haijitokezi kwa haraka sana na inaweza kazuiwa. Saratani ya matiti kwa mwanaume akichelewa kidogo inasambaa kwa haraka zaidi. Hakuna kizuizi kwenye eneo lake li.
Nayo.
Utashangaa imeshaenda kwenye tezi na maeneo mengine. Kwa muhimu kuchunguza mapema.
Naam.
Shukran sana daktari.
Asante sana Daktari Dr. Julius Mwaiselage, tunakushukuru kwa muda wako na karibu tena wakati mwingine.
Nashukuru sana.
Naam.
Asante sana Azam.
Asante sana daktari.
Ni mkurugenzi mtendaji wa ORCI, Taasisi ya Saratani ya Ocean Road, Dr. Julius Mwaiselage. Na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi katika Hoja. Tutarejea kuendelea nawe.